Huyu binti anaitwa Chidera. Hapo alipo kashika tango, wenyewe wanaliita kukumba. Yuko analalamika kuwa hata halijamsisimua, ni bora angepata mwanaume tu, angalau kidogo angekuwa sawa. Wakati akiwa anaendelea kulalamika na tango lake, mama yake anatokea na akastuka baada ya kuitwa na mama yake. Chidera: mama, kuna nini? Kwani umeficha nini huko nyuma? Oh, nimetoka kununua tango. Sasa huko unafanya nini na hiyo kukumba huko maeneo ya chooni? Hamna kitu mama. Aha, basi nikatie kidogo. Mama, sasa kwa nini umekata tango langu? Lakini nimekata kidogo. Lakini mama, kwani nimekuambia ukate? Utalimaliza hili tango lote. Ile mama anataka kula. Chidera akamzuia. Mama subiri. Basi kabla ya kula ulioshe sana. Tena ulioshe haswa. Sawa, nimekuelewa. Hapa tunaona wanafunzi wawili wakiwa wanachungulia chungulia. Ghafla anatokea Chidera na mwanafunzi mwenzake tena wa kiume kwenye vichaka. Wametoka kupunguza uzito kidogo. Sina haja ya kueleza hapo. Kuanzia miaka 18 wameshaelewa code. Muda wa kutoka shule umefika, kwa hiyo wanafunzi inabidi waelekee majumbani kwao. Lakini kitu cha ajabu, Chidera badala aelekee kwao baada ya kutoka shule, kaja kusimama hapa. Kuna mwanaume mwingine tofauti na ule mwanafunzi mwenzake aliyetoka kumpa utamu vichakani. Kamletea zawadi na kampa na pesa. Sawa bana, niache niende nyumbani. Ngoja kwanza. Kuna nini tena? Mimi nimezidiwa bana. Twende ukanipe angalau kidogo. Nilijua tu siwezi kula pesa zako bure bure. Haya, twende nikakupe unachokitaka. Fanya faster faster. Wakati wakiwa wanaelekea kwenye jambo lao, tena wakiwa wanashikana shikana barabarani, wakakutana na mama ambaye anamfahamu Chidera kwa sababu anasoma shule moja na binti yake. Shikamoo mama. Shikamoo mama. Unajua nini maana ya shikamoo? Chidera, hebu angalia maisha yako. Yaani unatembea barabarani na wavulana tena wakiwa wanakushikashika mara huku mara kule, usipojiangalia utapotea. Mama akasepa zake. Alivyofika kwa mwanae akaanza kumwelezea jinsi alivyomkuta Chidera akiwa anashikana shikana na mwanaume barabarani. Sihitaji ni kuona unaongozana naye sehemu yoyote ile. Kama ukiongozana na mtu mwenye tabia mbaya, na wewe utakuwa na tabia mbaya, na kama ukiongozana na mtu mwenye tabia nzuri, na wewe utakuwa na tabia nzuri. Mama, nitajaribu kuongea naye tu, angalau atabadilika tabia yake. Kaa kimya, uongee na nani? Kwani wewe ni mwalimu? Wewe ni mama yake. Nachokitaka kaa mbali naye. Sihitaji kukuona na yule binti, na kama nikikuona naye utanitambua mimi ni nani. Chidera baada ya kutoka kwenye mambo yake ndo anarudi nyumbani saa 12 jioni, ingawa shule huwa wanatoka saa 8 mchana. Mama anamuuliza kwa kumtega mwanaye, umetoka wapi hii saa 12? Chidera anaangalia saa ndo anaona kuwa ni saa 12 kweli. Anaanza kutunga uongo. Nilikuwa najisomea shule. Wewe ni muongo, tena una PhD ya uongo. Hivi unanionaje? Unafikiri mimi ni mtoto? Nimeshatoka kukuangalia shuleni kwenu, shule nzima haupo. Sasa niambie, kazi uliopewa shule umeifanyia wapi? Chidera anaanza kujitetea kwa kuanza kumgeuzia ubaya mama yake. Mama, umenikosea sana, na nikakwambia uje shuleni kwetu, acha ujinga. Chidera akaingia ndani. Chidera, Chidera, kumbuka mimi ni mama yako, inatakiwa unisikilize ninachokwambia. Leo katongozwa na mwanafunzi mwenzake mwingine. Chidera hajui kukataa, yaani ukimtongoza hapo hapo hataki kukuzungusha. Anakwambia twende ukajilie utakavyo, twende tukafanyie nyumbani kwetu, najua muda huu mama hatakuwepo nyumbani. Hapana, nyumbani kwenu ni mbali sana, tutafute kijumba tufanye mambo yetu fasta fasta. Hizi kauli alitakiwa aongee mtoto wa kiume, lakini cha ajabu anaongea mtoto wa kike. Aise, hehe. Hatari. Wapo kwa kijumba sasa. Sasa mbona umesimama mbali? Sogea ufanye chapchapu. Chidera, naogopa kama watu wakitukuta humo, nani atatuona humo ndani? Inabidi ufanye faster. Aya, njoo. Leo ilikuwa Jumapili na anaaga kuwa anaenda kanisani. Kumbe anaenda kwa mwanaume wake. Leo nataka twende guest. Nimesha kujua nia yako. Unataka twende sehemu zinazoonekana ili watu wanione waende kumwambia mama yangu. Kama unataka twende kwenye vichaka au twende kwenye kijumba chochote. Kila siku vijumba vijumba vijumba. Kwani wewe uchoki kufanyia huko? Kama hutaki acha mimi niende zangu. Basi usiondoke. Nini sasa? Twende huko kwenye vijumba unapopataka. Tangulia na kuja. Demu akaangalia kulia na kushoto kama kuna mtu anawaona, kisha na yeye akaondoka. Leo mwalimu kawafumania wakiwa wanataka kufanya yao kwenye jengo la shule. Akawapa adhabu ya kufyeka majani kwa kutumia upanga. Jamaa anafyeka huku akiwa anasurubishwa tu. Sasa Chidera amechoka kufyeka, kwa hiyo anaamua kumtongoza mwalimu kimapenzi ili amwachie. Mwalimu akakaza bana, kama hautomaliza kufyeka hapa hutoenda kwenu leo. Chidera anaelewa sasa. Walimu wa kiume wanavumilia mengi aise. Lakini siku ya leo mwalimu kawa laini, hata hakubisha kwa mitego ya huyu binti. Na siku iliyofuata mwalimu kanogewa kwenye lile lile jengo la shule ambalo alimfumania Chidera, na yeye ndo anaenda kumaliza jambo lake na huyo huyo Chidera. Hii ni sehemu ya kwanza ya movie hii kali inayoitwa High School Runs. Tukutane sehemu ya pili. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.